Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, unit namba 3, somo la 9. Tunaendelea kama kawaida. Leo tunakwenda kuangalia mada inayosema boş zamanlarımda ne yapıyorum? Boş zamanlarımda ne yapıyorum? Boş zamanlarımda ne yapıyorum? Katika wakati wa faragha ninafanya nini? Boş ni faragha, kuwa na wasaa. Zaman ni wakati. Umeona hapo itabidi tuchambue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zaman ni wakati. Sawa. Lar ni nyakati, ni wingi wa neno nyakati. Alafu im ni ya yule ambaye anazungumza, yani mimi, katika nyakati zangu mimi. Alafu da inaonesha ndani ya wakati, ndani za nyakati zangu za faragha. Ne yapıyorum, ninafanya nini? Sawa. Sasa hili swali naweza nikakuuliza wewe. Boş zamanlarında. Kwa hiyo hapa itakuwa badala ya mda itakuwa zamanlarında. Kwa hii m itaenda kuwa n kwa ajili ya kukuuliza wewe. Boş zamanlarında ne yapıyorum değil, itakuwa ne yapıyorsun. Sawa, hili ndio swali ambalo tunaweza tukalichange na likawa linamwelekea yule mtu ambaye tunazungumza naye. Kwa hiyo hebu tuangalie activities ambazo unaweza ukawa unazifanya katika nyakati za faragha. Kwa mfano sokakta yürüyorum. Kumbuka mada yetu kuu ni wakati uliopo. Sokakta yürüyorum. Yürüyor. Sokakta yürüyorum. Yürüyorum ni kutembea, kujitembeza. Kwa sababu yürümek ni kutembea. Kwa hiyo yürümek ukiongezea wakati uliopo na nafsi ya anayezungumza inakuwa ni yürüyorum. Kadhia mmeweza kuielewa. Kwa hiyo hiki kitendo ni yürümek. Yürü. Sasa hiki hapo ukikipeleka kwenye wakati ujao alafu na nafsi yako kuongeza ndani inakuwa ni yürüyorum. Kwa hiyo kanuni na mchanganuo, namna ya kuongeza tayari tumeshakufafanua katika masomo yaliyopita. Activity nyingine unaweza ukaifanya ni kwamba arkadaşlarla sohbet ediyorum. Sawa, ninapiga story na marafiki zangu au ninapiga story na marafiki mtaani tu. Unapiga story na marafiki pale, inaweza kuwa ni moja ya activities katika nyakati zako za faragha. Kwa hiyo unaweza kuwa na activity nyingine kadhaa ambazo tunaweza tukaziorodhesha hapa. Arkadaş. Arkadaş mpaka hapa ni rafiki. Arkadaşlar marafiki. La inaongezea kiunganisho cha na, pamoja na. Kwa hiyo arkadaşlarla ni pamoja na marafiki, au inapiga sohbet ni story, yani mazungumzo. Ediyorum kufanya. Kwa hiyo inafanya story au nafanya mazungumzo na marafiki katika nyakati zangu za faragha. Activity nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni parkta koşuyorum. Koşuyorum.
Kwamba ninakimbia kwenye park, ninakimbia park au kwenye garden. Park ni tunasemaje? Ni garden ambayo ni kubwa, ndefu, ina sehemu ya kukimbilia na kufanya mazoezi. Miti ya asili na vitu kama hivyo vinakuvutia kufanya mazoezi kwenye mazingira ya namna hiyo. Activity nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni radyo dinlemek. Radyo dinliyorum. Dinliyor. Radyo dinliyorum. Kwamba katika nyakati zangu za faragha huwa ninasikiliza radio. Kwa hiyo umeona dinliyorum kitendo asili ni dinlemek. Kwa hiyo dinlemek ukikipeleka kwenye wakati uliopo na nafsi yako ambayo unazungumza inakuwa ni dinliyorum. Kanuni tayari tumeshaeleza. Tufute tuendelee kuandika kanuni. Moja activities ambazo unaweza tukazifanya wakati katika nyakati za faragha. Katika nyakati za faragha. Moja activity nyingine inaweza kuwa ni alışveriş yapıyorum. Alışveriş yapıyorum. Sawa. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni moja activity katika nyakati zako za faragha. Alışveriş yapıyorum. Ninafanya manunuzi, fanya shopping. Yeah. Hasa wanawake, mama zetu na dada zetu kwenye nyakati zao za faragha wanapenda kufanya hichi kitu. Activity nyingine kwa mfano football oynuyorum. Kwamba ninacheza mpira. Ninacheza mpira wa miguu. Football ni mpira wa miguu. Unaweza kuona kwamba lina mfanano na neno la Kiingereza lenye football. Gitar çalıyorum. Gitar çalıyorum. Çalıyorum. Kwamba ninapiga gitaa. Çalıyorum, ninapiga gitaa. Kitendo asili ni çalmak. Gitar ni gita. Alafu gazete okuyorum kwa mfano. Gazete okuyorum. Kwamba ninasoma gazeti. Ninasoma gazeti. Kitendo asili ni okumak. Alafu kitu kingine inaweza ikawa kwamba film izliyorum. Film izliyorum. Kwamba ninatizama filamu. Hiyo inaweza kuwa ni moja ya activities katika nyakati za faragha za mtu husika. Tutaje vi activities nyingine hapa tuweze kukamilisha somo letu, na nitakutaka wewe pia utaje activities tofauti na hizi ambazo tumezitaja hapa. Unafanya nini wewe kwenye wakati wako wa faragha? Sawa. Nyingine inaweza ikawa kwamba internete giriyorum. İnternete giriyorum. Yani internete giriyorum. Giriyorum. Kwamba ninaingia kwenye internet. Naingia kwenye internet, kuna social media, tunaangalia habari, vichekesho, nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja activities ambazo unaifanya katika wakati wako wa faragha. Nyingine tunaweza tukasema ni kwamba yemek yiyorum. Ukiwa mtu ana wakati wa faragha, si unakula chakula? Kwa hiyo hii nayo inaweza kuwa ni moja ya activities. Yemek yiyorum.
Ninakula chakula. Sawa. Kitendo asili cha yiyorum ni yemek. Ni hiki hapa. Yemek inatumika kama ni kitendo, lakini pia kama kile kinacholiwa, yani chakula. Kwa hiyo yemek yemek ni kula chakula. Kwa hiyo neno la pili linakuwa ndio kitendo, tunalibadilisha kwenda kulingana na wakati ambao tunatumia kitendo hiko. Giriyor manake asili ni girmek. Kwa hiyo girmek ukipeleka na wakati uliopo inakuwa namna hiyo. Activity nyingine inaweza kuwa ni kwamba spor yapıyorum. Spor yapıyorum. Ninafanya mazoezi. Sport ni mazoezi ambayo yanakuwa ni kwa ujumla, kama ni fitness, kukimbia, sijui baskeli, kamba, kata tumbo, push up, nini, yani sport, mazoezi kwa ujumla wake, yani ndani ya saa moja unafanya activities nyingi katika mchezo. Kwa hiyo inakuwa ndo sport yapıyorum. Ninafanya michezo. Hizi zinaweza zikawa ni activities katika nyakati za faragha zangu mimi, zako wewe na za yule. Hebu andika na wewe kwa kupitia mfumo huu. Unaandika neno la activities, alafu unalipa kitendo cha wakati uliopo. Gitar çalıyorum, kitap okuyorum, parkta koşuyorum. Umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni mwisho wa somo la 9. Tukutane katika somo la 10. Bye bye. Mapindi Elimu Kiganjani.